Miradi yetu ya Benki ya Dunia ya TACT, tuna ujenzi wa soko la kisasa. Kwa hiyo wafanyabiashara mkae mkao wa kula. Miaka 60 ya uhuru sambamba na mabadiliko ya uchumi wa Tabora. Tunajenga soko la kisasa, tunajenga stendi, tunaongeza barabara, lakini tunajenga machinjio na dampo la kisasa. Nikuahidi mkuu wa mkoa, katika ramani itakayojengwa ili soko, huu mnara tutauacha na tutaulinda, utaendelea kuwepo. Lakini mbali zaidi, tunataka tufanye huu mnara, mkurugenzi, tutabuni jinsi ya kufanya watu wawe wanakuja kupumzika, wanapata vinywaji. Yani kama tutapata mwekezaji aje atuambie anataka kuweka design gani hapa, ili watu wawe wanakuja kupumzika, ikiwezekana kufunga ndoa na mambo mengine ya kijamii. Tunataka tupaenzi hapa, ndio uhuru wa nchi yetu ulitokea baada ya kupigwa kura tatu. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sana mkuu wa
Angalia umuhimu wa hili eneo la hapa tulipo, ni jambo moja la kutiliwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ndipo ukisoma yale maandishi yanatueleza hapa ndipo chimbuko la uhuru mzima wa Tanganyika. Hapa pangewekewa umuhimu mkubwa sana. Kwanza hili eneo limekingwa na wafanyabiashara, hivyo basi ili liweze kuonekana vizuri, patakiwa wajengewe soko zuri kuendana na hadhi ya huu mnara ulipo. Vile vile iachwe njia ya kuingia moja kwa moja na kuona huu mnara. Hatuwezi kuwaondoa hawa wafanyabiashara, bali tuwaboreshe maeneo ya kufanyia biashara kwa kuwajengea soko zuri ili liendane na hadhi ya huu mnara.
Kwenye eneo hili hapa, kwenye eneo la mnara, unadhani kufanyike nini hapa?
Kweli huu mnara huu usiachwe ukafifia, kila wakati ung'arishwe, uonekane, ung'ae, uwe sehemu mojawapo ya kivutio cha utalii. Watu hapa kama ni kuboreshwa tu, kama nilivyosema awali, pajengwe soko la hadhi yake la kisasa. Kila mtu atakayekuja hapa atauona huu mnara na kujifundisha mambo mengi na kupata historia ya nchi yake.